Bwana asifiwe. Leo nataka mukule neno la Yesu musibe, hata sio lazima tukule ugali. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana makofi sana na vigelegele. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mama yetu hapa hata ni customer wangu. Tulikuwa tunaonana tu hivyo hivyo. Lakini tumekutana kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tumekutana kwa Yesu. Haleluya. Tulikuwa nawabeba saa 6 ya usiku. Lakini finally Mungu ametenda, tumekutana kwa Yesu. Bwana asifiwe. So usikosee rafiki yangu, mtakutana kwa Yesu mshindwe mnaingilia wapi? Bwana asifiwe. So ni vizuri kabisa. Hey, huyu Yesu mahali amenitoa. Wacha tustaki nyonge. Baba, katika jina la Yesu tunasema. Nataka yule msomaji mzuri afungue maandiko kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu 19 anzie mstari wa 28. Luka Mtakatifu 19 tuanzie mstari wa 28. Tuteremke, atawaambia mahali tutasimamia.
Okay, nitasoma.
Ehe.
Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Ehe.
Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, "Nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako Mungu anaacha na wewe. Siku ya leo ambia mwenzako Mungu ako na haja na yeye. Haleluya. Maandiko imetuambia ya kwamba huyu ni Yesu alituma wanafunzi wake wawili. Akawaambia endeni, Bwana asifiwe. Enda hadi ule mji wa Mukarara. Waambie wale watu wako mahali pale ambayo wamefungwa na dhambi, wafungue waniletee. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule punda mnaposikia alikuwa amefungwa mahali pale, na ukisoma vizuri unaona alikuwa amekaa mahali hapo, alikuwa ameteseka, hata chakula hakuna. Lakini siku Mungu alimkumbuka, aliwaambia wanafunzi, endeni mkamfungue mulete. Mkiulizwa na hao watu, waambie ya kwamba Mungu anaacha nawe. Bwana asifiwe. Wewe baba, nataka nikwambie siku ya leo, umefungwa na hujajua kama umefungwa. Siku yako imefika sasa. Mungu anaenda kutumana, unaenda kufunguliwa. Umeteseka ya kutosha, umedharauliwa ya kutosha. Siku ya leo nataka nikwambie hivi, shida zako zinaenda Nataka nikwambie Yesu anaenda kutumana, unaenda kukujiwa, na wanapouliza unapelekwa wapi, wataambiwa ya kwamba Yesu anaacha hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu punda najua anajaribu kuimagine huko nyumbani wakati nilikuwa nachunga ng'ombe. Ng'ombe ukiacha kutoka asubuhi hadi mchana, najua unaenda unaifunga. Bwana asifiwe. Ikiwa na kamba refu, inakula ile nyasi iko hapo, inapenduka. Unajua ile kamba sasa inaanza kujifungia, inaanza kujifungia. Sasa ukikuja jioni utapata imefikisha kitu hapa, haiwezi songa. Bwana asifiwe. Sasa huyu punda hakuwa anapata kakitu, vile alikuwa amefungwa mahali pale, alijaribu kupita pita kukula kale kanyasi kalikuwa huko, akapita akipita, mwisho wake akaisa kwa mti. Bwana asifiwe. Na wewe wamekufunga, wamesema hautafunza. Na wewe wamekufunga, wamesema hautaenda mbali. Hebu wauliza hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Bwana asifiwe. Hapa ni wapi? Haleluya. Wakasema 2024 hautatoboa. Hapa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hautaingia 2025. Ndio huyo sasa umeingia kama Jesse. Hapa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakasema ile biashara yako havitasonga. Walianza kusema 2015, 2016 tutaona kama atatoboa. 2018 tutaona kama ataenda wapi. 2020 au unaendelea. 2024 au unaendelea. 2025 inaenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawatatuweza, hawatatuweza, hawatatuweza. Wakasema watoto hawatasoma, watoto wataendesha magari. Wanasema hatutaishi nyumba zetu. 2025 ni mwaka wetu. 2025 ni mwaka wetu. 2025 ni mwaka wetu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Umejaribu. Bwana asifiwe. Umejaribu. Wamejaribu kuamka asubuhi. Haleluya. Kuna wakati mtu mmoja alikuwa amegonjeka huko kwetu. Mtu akagonjeka miaka 6. Bwana asifiwe. Sasa unajua kijiji yote imejua ya kwamba kuna mgonjwa mahali pale. Bwana asifiwe. Sasa kuna wale wenye hawakugonjeka sana. Sasa kila asubuhi mtu mwingine akakufa, lakini sio huyu mzee. Watu waliposikia nduru wakasema kale kamzee kamelala. Watu kwenda kukimbia, eti hapana, sio hapo, ni nani hapa amekufa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale maadui zako wanaongojea wasikie nduru, waseme ya kwamba umeenda. Walikuja wakaweka dawa chini, wakasema ukiruka upate kukufa. Sasa mtu ameweka dawa, ameenda kwa kamelala, anaongoja nduru, alafu nduru inatokea ya kwamba sika huyu mwizi, yeye anafikiria ni wewe umekufa. Hivyo ndio saitani anashindwa. Haleluya. Nataka niwaambie siku ya leo, huyu Yesu anaenda kukukumbuka. Yule punda anapokumbukwa, maandiko imetuambia ya kwamba alipofunguliwa kutoka mahali pale, nakumbuka alikuwa amedharauliwa kwa sababu alikuwa ameona hii kitu hakuna kitu kitatusaidia. Bwana asifiwe. Lakini maandiko kwenda chini imeniambia vizuri, ikaniambia wakati ametuma wanafunzi wawili wameendea yule punda. Maandiko inaniambia kwenda chini vizuri, inasema wakatoa nguo wakatandika mgongo yake, wakatoa manguo wakatandika juu yake, na Yesu akapanda ile punda. Sasa Yesu anapokuja na yule punda walikuwa wamedharau, walianza kumheshimu, walianza kumsalimia kwa heshima. Haleluya! Salimia mwenzako mwambie Mungu anakupenda. Salimia mwenzako mwambie Mungu anakupenda. Sikia ya kwamba Yesu alipopanda, haleluya, Yesu anapoingia kwa maisha yako unaenda kuonekana tofauti.
Yesu. Yesu aingie ndani yako, utaenda kusalimiwa kwa heshima, utaenda kuvalika. Hata wale walikuwa wanakudharau, nataka nikwambie wanaenda kukuheshimu. Haleluya, haleluya. Wazee tunyamaze kidogo. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wamama wenzako wanapokaa kikao, wanaposema angalia yule mama ako na kanguo kamoja, ndio anavaa Sunday na Sunday. Nataka nikwambie sasa, wanaenda kubadilisha hiyo story, waseme ya kwamba wanaenda kubadilisha hiyo story. Sasa sikia, sasa wataanza kuitana wale walikuwa wanasema vile uko na kanguo kamoja, wataanza kuitana kuulizana, unaona Eunice alikuja na gari. Najua kuna wamama wengine hawawezi kula hiyo siku, lakini nataka nikuambia kwamba mwenye atakufanya uonekane ni Yesu. Binadamu hatakuweza. Binadamu, haleluya. Yesu peke yake ndio atakufanya uonekane. Bwana asifiwe. Yesu peke yake ndio anaenda kupanua biashara yako. Yesu peke yake ndio anaenda kuinua madhabahu yako. Yesu peke yake ndio anaenda kukuongeza kanguo ingine. Haleluya. Hey. Wewe mambo ya binadamu kukuongea achana nayo. Bwana asifiwe. Na ikiwezekana ukijua ile siku wanaenda kukaa kukusengenya, waambie nitasimamia soda. Bwana asifiwe. Waambie soda nitasimamia ndio mumalize hiyo mambo vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unatumaini kwa Yesu, kwa sababu wewe hautingiziki na watu, kwa sababu wewe huogopi binadamu, wewe mwenyewe peke yake ni Yesu. Wewe wanapoenda kukaa, waambie mkikosa nitaongeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamekata tamaa, mtu amesumbuliwa na magonjwa, watoto wamekataa kusoma, amejaribu biashara inaanguka, amejaribu kila siku kuomba. Ikifika wakati anataka msaada, napigia hata sister, anamwambia sister, nimekwama mahali, nisaidie school fees. To the next 2 minutes, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Bwana asifiwe. Nani sister yako? Bwana asifiwe. Nataka kuambia mwenzako, achana na binadamu,
Achana na binadamu, achana na mwanadamu.
achana na mwanadamu, mkubali Yesu. Bwana asifiwe. Yaani unateseka. Bwana asifiwe. Na sister yako ndio anatembea na Range Rover V8. Bwana asifiwe. Yaani anaishi ile nyumba inaitwa bungalow, lakini wewe shilingi 500 ya kupeleka mtoto shule umekosa. Bwana asifiwe. Nataka nikupee amani siku ya leo. Nataka nikupee nguvu siku ya leo. Nikwambie ya kwamba wakati 500 inakukosa, wewe usijali. Rudi kwa ukuta, ambia Mungu, mimi ni mtoto wako. Mungu nikubali. Mungu nitolee hizi shida. Mambo ya umasikini tuyakatae. Mungu tufungulie njia, watoto wetu wasome, tuishi kwa manyumba zetu, tukuwe na magari zetu, ili tusidharauliwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Naelewa pia mwenzako umasikini ni ugonjwa mbaya.
Ni ugonjwa mbaya.
Bwana asifiwe. Umasikini ni ugonjwa mbaya, itafanya udharauliwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikaenda nikajua mwenye atamaliza umasikini ni Yesu. Bwana asifiwe. Na wewe nataka nikwambie siku ya leo, mwenye atamaliza umasikini ni Yesu. Mwenye anaenda kumaliza shida zako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu muite, hata kama huna kazi, wewe endelea kukumbuka Yesu.
Endelea kumkumbusha Yesu, sina kazi, mimi ni mtoto wako. Mungu nifungulie njia. Mahali wachawi wamefunga, Mungu fungua. Na Mungu nataka nikwambie hivi, utaamka asubuhi moja upate kazi, maisha yako ya kuteseka ifike mwisho. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Haleluya. Mimi sijawahi ona mwenye anaomba Mungu kila wakati akiwa anateseka. Ukiona unateseka na unamuomba, kuna question mark. Uchaomba. Bwana asifiwe. Unajua maombi nayo sio kuomba tu kwa sababu watu wanaomba. Hata ukikuja hapa baba yetu akuombea kuweke mikono na aite Mungu, lakini kama ndani yako bado iko na dot dot, unachokesa mchungaji bure. Bwana asifiwe. So kitu cha kwanza chiangalie, chitafute ni wapi kuna shida. Bwana asifiwe. Ukimuomba, ukikuja kwa baba yetu hapa, baba yetu akiongea mara moja ya kwamba pata, unapata. Pigia Bwana makofi jamani. Haleluya. Lakini kama wewe unaamuka unasema wacha niende tu mchungaji aniwekee mkono nipate kupata, ule kwako utabaki tu ukiharibia mchungaji jina ya kwamba hapo nimeenda wameomba hakuna kitu kinafanyika, na wewe ndio umebeba mizigo hiyo. Mizigo itupe kwanza, pelekea Mungu, mwambie hii mizigo imenichokesha, Mungu nibebee. Hata ukikuja kwa baba yetu kila kitu kinaenda swafi. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So niliwaambia kwamba kuna watu wanasema ya kwamba wana bodaboda hawajaokoka. Bwana asifiwe. Mimi ni mwana bodaboda na nampenda Yesu. Bwana asifiwe. So nimetenga masaa ya kumuita huyu Yesu. Mama yetu alisema hapa ya kwamba wana bodaboda tuombe sana. Bwana asifiwe. Na ni kweli tusipoomba hiyo barabara itatufanyia ile kitu. Bwana asifiwe. Mimi naambianga Mungu asante nikirudi kwa nyumba. Nikitoka naambia Mungu naenda kutoka. Kwa sababu mtu uko kwa barabara unapatana accident imegonga mtu ameenda. Alikuwa na pikipiki na wewe uko na pikipiki. Bwana asifiwe. Najua lazima nasimama kando naambia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inanipea nguvu, inaniambia kwamba mwenye ananiomba nitaonekana. Mwenye anabisha nitafungua. Bwana asifiwe. So mimi ninajipea nguvu, ninasema niliongea na Mungu wangu asubuhi before nitoke nje. Mungu akanikubalia nikatoka, na nina imani ya kwamba nitarudi nikiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Yesu ametutendea yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu unapomuita atakutoa mahali umefungwa. Unajua watu wote sio wenye roho safi. Hata usifikirie eti huyo rafiki mnapendana na kukuishia mazuri. Huyu ako investigation ya maisha yako. Bwana asifiwe. Huyo rafiki yako mnapendana, huyo sio rafiki. Nataka nikwambie, kama hakuna Yesu ameingilia katikati, huyu amekuja uchunguzi ya maisha yako, ndio ajue laini zako vile siko. Sasa akienda kukumaliza ni one time, amejua mahali unakanyaga. Bwana asifiwe. Sasa kukuangusa, anakuangusa mara moja. Na wacha uende ukae na rafiki mwenye hamjafikiana kiwango, ipatikane yeye kuna vile kwake wako sawa. Bwana asifiwe. Na wewe uko chini kidogo. My friend, chungana, kwa sababu atajiuliza mimi nitatembea, yeye ako sawa. Unajua kuna wale Yesu hayuko ndani yao, sasa wanadili na shetani. Na mnajua shetani kazi yake ni kuharibu, hakuna kutengeneza. So unapata ka shetani kamemwingia, kamemwambia hapana, acha huyu anakula kuku na wewe unakula sukuma. Anamuongeza mafikirio mengine, anapita nyuma, anataka kukumaliza. Bwana asifiwe.
Nataka nikwambie siku ya leo, enda ombea huyu rafiki yako sana. Hata mkikutana mwambie Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Mwambie anayeweza yote, magonjwa yote, mashida yote kwa familia ni Yesu peke yake. Mambo ya wachawi achana, mambo ya waganga achana, mfuata huyu Yesu, mfuata huyu Yesu, kwa sababu yeye ndio anaweza. Bwana asifiwe. Pastor, unajua kati ya Wakristo wako utaweza pata kuna wengine wanaenda kuombewa kwingine. Unajua ya kwamba kuna nyumba fulani, kuna mzee yako mahali pale anaombeanga watu. Unatoka hapa kwa madhabahu yenye umetumwa, unaenda kuweka magoti kwa nyumba ya mtu, eti ndio shida zako ziishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umeacha mchungaji mahali hapa, umeacha madhabahu mahali hapa, alafu unakimbilia kwenda kupewa maji yenye hujui yalitoka wapi. Unaambiwa eti enda usunguke nyumba yako mwagie. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kanisa najua mmeokoka, hii haiko kwenu. Bwana asifiwe. So kuna wakati mwingine unapata ya kwamba shule inaenda kufunguliwa, mama anaamuka na watoto wake, nawaambia kuja tuende kwanza tuombewe. Naenda unafunikwa kitambaa ya ledi, inawakishwa kando, si uko ndani, mnaanza kusweti huko ndani juu ya hiyo joto, eti sasa umeenda maombi. Siku ya leo kama unafanya hivyo, naomba ukifika mahali pale, ile moisture inatoka mahali pale ikuanguse chini, tuite tukuje kukuona. Si unajua, si unasikia amen imepungua. Bwana asifiwe. Amen imepungua hapo. Haleluya. Kutoka leo nataka niwaambie, kama huna imani, ninajua imani yenye mnaenda mnakuwa na yule mganga, unakuwa na imani ya kwamba huyu ataniponya. Lakini ukikuja kwa mchungaji uko na doubts. Imagine unaenda uombewe na mganga mwenye hata kuvaa nguo ni stress. Bwana asifiwe. Unaendesha gari unapaki kwa mganga nje, mwenye hana hata baisikeli. Kutingiza hivi uko sawa kweli? Bwana asifiwe. Unaingia kwa mganga na kuambia kaa chini. Umeacha sofa set kwako, umekuja kukaa chini. Ukiangalia kwa mganga hata watoto wanatembea uchi. Mbona yeye ajiombei ndio hakuwe naye? Bwana asifiwe. Unaacha kukuja kwa mtumishi vile amevaa vizuri hivi, mupigie makofi kwanza. Bwana asifiwe. Yaani instead tutamani maisha yake, na sisi tuvae vile anavaa, na sisi tuishi maisha yake, tunaenda kutamani Bwana asifiwe. Kule kwetu mganga wanakuanga nyumba ya nyasi ya matope. Hapa Nairobi wanaishi kwa nyumba za mabati, na hizo nyumba za mabati ni ile mabati ya kitambo. Anaishi mahali anatakikana. Unajua, nakumbuka wakati, Bwana asifiwe, hebu nitafutie mganga mwenye anaishi nyumba smart, mwenye ako na gari, anawaambia mwenda awaombee. Kunaye? Bwana asifiwe. Huyu ndio mtu ako na shida kuliko hata zako, lakini ndio unaenda kuwekea magoti chini. Ninakataa kutoka siku ya leo, hiyo maroho ipate kushindwa, hiyo maroho ipate kukutoka, hiyo maroho ipate kupotea. Ninakataa, ninakataa, Ya madeni, maroho ya madeni. Mama yetu aliongea hapa. Bwana asifiwe. Nataka nikatae maroho ya madeni tuliyobeba mwaka uliopita, tukabeba madeni, tukaingiwa na maroho ya madeni. Naomba Mungu wetu Jehova, hii mwaka Bwana, maroho ya madeni ninayakataa, ninayakataa. Mara ya tatu nayakataa, mara ya nne nayakataa, mara ya tano nayakataa, mara ya sita nayakataa, mara ya saba. Asante Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna ndoa zimevunjika. Kuna watu hapa ndoa zao zilianza kuvurugika, ndoa zao zikaanza kuvurugika, hawakujua ni nini kinaendelea. Ikaanza kama mchezo, ikaanza pole pole, ikasonga pole pole, ikafika mahali hiyo ndoa ikaanguka. Nataka sasa Mungu, ikiwa kwa hii madhabahu, Bwana naomba urejeshe, Bwana naomba urejeshe, Bwana naomba urejeshe. Hata ikiwe waliachana miaka 6, hata ikiwe wameachana miaka 10, Bwana siku ya leo nimekanyaga hii madhabahu Bwana, walioachana Jehova naomba uwarejeshe, Bwana naomba uwarejeshe, warudi ndoa yao yenye wewe uliwachagulia, kwa sababu shetani atake, lakini Mungu tunaomba kupitia nguvu zako Jehova warudi.
Jina la Yesu.
Wakasema hautasomesha, wakasema hautazaa, wakachukua nguo yako kwa waganga, wakapeleka kwa wachawi, ya kwamba maisha yako yasikue, ya kwamba ukae chokoraa, ya kwamba ukuwe wazimu. Nataka siku ya leo wote waliofanya hivyo Bwana wakose thamani. Achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako.
In the name of Jesus.
Jesus. Bwana Jehova, ukatukubalia tukazaa watoto, ukawalea Jehova, tukalea, ukatupea nguvu ya kuwatafutia wakule, watoto wakakuwa vizuri, lakini wamefika wakati wa kusoma, wamefika wameingiliwa na maroho chafu. Jehova, siku ya leo naomba walionyang'anywa hii akili yao, shetani akawaingia, Bwana naomba walejeze, Bwana naomba walejeze, warudishie nyota yao, wapate kusikiliza wazazi, wapate kusikiliza wazazi. Wazazi wamelia ya kutosha, wazazi wamelia ya kutosha, usiku na mchana wanakuita. Bwana naomba uwasikilize, Bwana naomba uwarejeze, Bwana naomba uwakumbuke. Jehova, sisi ni wako Bwana, wewe ni Mungu. Tunaomba Jehova, siku yetu turudishie nyota yetu. Bwana, turudishie nyota yetu. Bwana, turudishie nyota yetu ambayo tulinyang'anywa tukabadilisiwa. Yule mama akabadilisiwa, yule bwana akabadilisiwa, yule mtoto akabadilisiwa. Jehova, hizi nyota zimetuchokesha, tulete nyota zetu, tulete nyota zetu ambayo Mungu wewe ulitupea katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni Mungu.
Tenda makusudi yako na mapenzi yetu Bwana yakatendeke. Rejesha kwa jina la Yesu.
Vibarua, umefua manguo ili mtoto akusaidie kesho. Kidogo kidogo tu saitani anamuingia. Bwana, sisi ni wako. Bwana, sisi ni wako Jehova. Tunakulilia Yesu. Naomba Bwana tukumbuke kwa yale yote tunapitia. Jehova, naomba wakati Bwana. Bwana, kila kutana na kila mmoja. Jehova, kutana kila mmoja. Haribu mipango yote ambayo imepangwa na wachawi. Wakakaa wakasema tutaendelea kimaisha. Wanakaa usiku na mchana kutuongelea. Wakatupangia masisi ya kwamba tutakufa. Wewe Mungu ukaonekana ukailiza masisi yetu. Ukailiza matanga yetu. Jehova, tunaomba uilize tena. Jehova, tunaomba matanga yetu yasiwe karibuni. Jehova, tunaomba utembee Bwana. Jehova, wewe ni Mungu. Tunajua ya kwamba wewe unaweza. Jehova, kutana pamoja nasi. Jehova, tunakulilia Bwana, tukumbuke. Ili maadui wanapotuona wapate kupotea. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Tusimame. Tusimame tu. Baba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama Mungu. Kama wewe. Anayetosha akailiza matanga yako. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Akailisha masisi yako, akakupea uzima. Hakuna kama, hakuna, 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 hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ya kwamba huyu Mungu ana haja na wewe. Huyu Mungu anakuhitaji wewe. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tukizidi kumuomba na kumuita, nataka nikuambie atakutendea yaliyo makuu. Usikate tamaa juu ya maisha imefika mahali imefika. Wewe zidi kumuita Yesu. Ukiona sasa ndio umefika kwa ukuta, hiyo ndio wakati na wewe sasa ongeza sauti. Ongeza sauti kuomba. Ninaambiwa kwa maandiko ya kwamba Ayubu alipofika mwisho akaona ya kwamba hapa sasa ndio mahali pale sasa nimefika. Yeye alizidi kumuita Mungu. Akaanza kukumbusha Mungu ya kwamba Mungu, mimi mtumishi wako. Mimi ni mtumishi.
Wako. Na wewe nataka nikwambie ya kwamba ukiona unaenda kufika mwisho, mwambie Mungu, mimi ni mtumishi wako. Mungu, naomba tu nihurumie mahali nimekukosea siku ya leo. Mungu, naomba msamaha. Mungu, nitoe kwa hii kikombe, niweke mahali pazuri. Bwana asifiwe. Isipatikana wewe ndio uko kanisa na weekdays wewe ndio uko kwa wachawi na waganga. Bwana asifiwe. Huyu Yesu anatosha. Hata huyu mwenye unaendea unataka akurudishie nyota, ukimuuliza anaombanga Mungu. Sasa wewe unaenda kwa mtu mwenye, unaenda kupitia kwa mtu mwenye anaomba Mungu, mbona wewe usimuombe? Bwana asifiwe. Nataka huyu akiendelea, kama kuna hitaji uko nayo ya kwamba unaomba Mungu akusaidie, hii ni wakati mzuri. Wachungaji wako mahali hapa, naomba tu uchukue step moja mbili ufike hapa mbele. Tukiendelea kuomba, hiyo ni salama moyoni. Kama kuna hitaji uko nayo, unaomba Mungu angekusaidia hiyo hitaji, naomba kupitia hii madhabahu, naomba usonga hapa mbele. Ninajua ya kwamba hilo tatizo lako linaenda kuisha. Najua ya kwamba linaenda kuisha. Najua ya kwamba kupitia maombi inaenda kufanya siku ya leo, shida zako zote zinaenda kubadilika. Shida zako zote zinaenda kubadilika. Na kawaida naambianga watu ya kwamba ukiona haya, nataka nikwambie, ukionea Mungu haya, na wewe Mungu atakuonea haya. So kama kuna kitu kinakusumbua, naomba usonge hapa mbele katika jina la Yesu. Naomba usonge hapa mbele tuombe pamoja. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu Bwana. Hatuna mwingine kama wewe Jehova. Wewe ni salama moyoni. Kama kuna mwenye hakuna kitu kinamsumbua, naomba ukuje hapa mbele tuombe pamoja. Wakati tunaenda kuomba, najua ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Umeteseka, umehangaika, hata umefika mahali unakuwa karibu kufungiwa juu ya renti. Wakati tunaenda kuomba, najua ya kwamba mambo ya kukosa renti inaenda kuisha, kwa sababu Mungu wetu anaenda kufungua njia, anaenda kukufanyia jambo ambalo hutawahi ona. Maandiko inaniambia ya kwamba ukimtumainia Bwana atakuonyesha hata ile ambayo hautawahi ona.
Wakati tunaenda kuomba, ambia Mungu hitaji lako. Ambia Mungu kile unataka kufanyia. Ambia Mungu zile shida unataka kuondolea. Kama ni janga la ndoa, ambia Mungu. Kama ni janga la kukosa kodi ya nyumba, ambia Mungu. Kama ni kukosa karo ya shule, ambia Mungu. Kama ni kukosa kila kitu, ambia Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Jehova, tunasema ni asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu kwa siku ya leo Baba. Asante kwa sababu ya madhabahu haya Jehova. Asante kwa uzima Baba. Wewe ni Mungu uliye mbinguni Jehova. Hatuna mwingine kama wewe Jehova. Tumeteseka ya kutosha Bwana. Tumeona ya kwamba ukaitana Jehova. Tukiwa pamoja na wewe tutaheshimika. Waliodharauliwa Jehova, wakati unaomba kuwaheshimiwa. Walioteseka siku ya leo Bwana, naomba uwafungulie Jehova. Wakanenewa mabaya, wakasema, wakaambiwa watakufa, wakaambiwa watakufa kwa ajali, lakini Mungu umesimama pamoja nasi. Jehova, tunasema ni asante. Mungu, hatuna mwingine kama wewe. Hili kanisa naliweka mikononi mwako. Wachungaji wa hii kanisa nimeweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu uliye Jehova. Wazee wa hili kanisa nimeweka mikononi mwako. Jehova, uzidi kuwainua Bwana. Jehova, uzidi kuwainua Bwana. Wanapoendelea Jehova kukutumikia Baba, tunaomba nguvu zako zitawale Jehova. Familia ya mchungaji Jehova, watoto wake wote Baba, watembelee siku ya leo. Wewe ni Mungu Jehova, ili uzidi kuinuliwa. Wenye wako na watoto Jehova, nawaweka mikononi mwako Jehova, wakumbuke. Magonjwa tuliyakataa, magonjwa tumeyakataa, kuonewa tumekukataa, wivu tumekukataa Jehova, wachawi tumewakataa. Jehova, wewe ni Mungu. Jehova, tunaomba uwepo wako. Mungu, tunaomba uwepo wako. Jehova, tunaomba baraka zako. Mungu, tunaomba neema zako. Sifa zikurudie wewe. Jehova, tunajua ya kwamba wewe unaweza. Hata magonjwa haina mamlaka. Jehova, wewe onekana. Jehova, siku ya leo tunapomaliza, Jehova, kila mmoja anapoenda kutoka mahali hapa, wacha kutana na wewe, wacha kutana na wewe Jehova, mfungulie, fungulie njia pasipo njia. Wote wenye hawana kazi Baba, nimewaleta mikononi mwako Jehova, wapee kazi hii mwaka ili waendeleze kazi yako, ili waendeleze kazi yako, kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, tunajua ya kwamba wewe unaweza, tunajua ya kwamba wewe unaponya. Jehova, simama pamoja nasi katika jina la Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya, amen, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kidogo nikikaa, sitaki kusimama tena. Bwana asifiwe. Nimesikia baba yetu vile amepanga programu ya hii mwaka. Bwana asifiwe. Kuna kenye ametaja hapo, wanasemanga my weakness. Bwana asifiwe. Kenye napenda most. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nimekifanya kutoka 2015. Bwana asifiwe. Na mimi hiyo wakati ni 2015 ndio nilikuwa high school. Bwana asifiwe. Nilikuwa natoroka kutoka shule naenda open air crusade. Bwana asifiwe. So karibu tu na mama yangu aanze kusema nimenyang'anywa nyota. Bwana asifiwe. Lakini kumbe ilikuwa nyota safi. Haleluya. Nilikuwa nasikia mahali open air crusade iko, nakimbia mahali pale. Hapo ndio nilitoa mambo ya kuimba, nikakuwa mwimbaji. Bwana asifiwe.
So nikisikia neno open air, Bwana asifiwe. Nataka niwaambie ya kwamba hiyo nitakuwa 100%. Bwana asifiwe. So Victor, make sure umeni update. Mimi ni mwimbaji, niko na waimbaji wengi. Bwana asifiwe. So nikisema watasikia, watakuja. So hiyo crusade tutafanya maajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. So kwa open air crusade isikupee wasiwasi. Bwana asifiwe. Hilo ukifika, jua ya kwamba hilo jambo lisilete ugumu sana. Bwana asifiwe. Taleta waimbaji wenye tunaimba na wao na tutafanya huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. So mimi nimebarikiwa sana, nimefurahi sana kuona wale marafiki zangu tunaonana huko nje. Bwana asifiwe. Ukiwauliza hapa, kuna mwingine atakuambia ananijua kama bodaboda. Ukiuliza mwingine atakuambia kama wa matunda. Bwana asifiwe. Ile kazi nilifanya. Ukiuliza wengine watakuambia ni mwenye anauzia watu mandazi wakati wanachenga mchengo. Sasa hiyo kazi wengi wananijua hivyo. Bwana asifiwe. Lakini kwa hayo yote ninapenda Yesu kuliko yote. Bwana asifiwe. So Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, na wakati tunaomba Mungu najua ya kwamba Mungu atafungua njia. Bwana asifiwe. So wacha tuzidi kuomba, tuombee watoto wetu. Bwana asifiwe. Najua kuna wazazi wengine wanasahau kuombea watoto. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikuambie kitu unatakikana kufanya most ni kuweka watoto wako mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Hata akuwe yule mwenye amezaliwa kama huyo wangu sasa wa siku 2. Bwana asifiwe. Huyu ndio kwanza anafaa kuita Yesu sana kuliko hata mwenye amefika kuona jua. Bwana asifiwe. Haleluya. So nimesikia nimewapenda. Bwana asifiwe. So nimefurahi sana na nataka niwaambie haitakuwa siku ya kwanza ama ya mwisho kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa kazi ya Mungu kwa kweli naipenda sana, naipenda sana. Nashiriki church, kanisa letu iko hapa Jerusalem, naitwa Lutheran Church. Bwana asifiwe. So leo kwa hilo kanisa kuna vitu mingi sana nafanyanga. Kama Sunday mimi ndio nilikuwa nihubiri leo. Bwana asifiwe. Lakini nikajaribu kuwei, nikasema kuna mwenye ndasongeleza ubiri mahali pale. Bwana asifiwe. So nikapanga mwenye atahubiri. So najua ya kwamba na huko ibada imekuwa mzuri, nikasema lazima nifika hapa. Sio kitu mzuri kupeana ahadi kwa sababu na jana sawa, aliniambia na jana nikienda kukunywa mafuta hapo Rukuma nikaambole, nikapata mtu ananifuata kutoka nyuma na pikipiki kuangalia ni hivyo. Nikafikiria ni mafuta anakuja kukunywa, kumbe ameniona. Akaniambia unajua bado nakutegea. Bwana asifiwe. So ningekosa, ningefanya makosa kubwa. Lakini najua sasa hata yeye roho yake imetulia. Si Mungu awabariki sana. Wacha Mungu awabariki sana. Na kwa kweli, yaani niwaambie ile sasa ya ukweli ya kwamba kupata mwanaboda boda anayemjua Yesu sio kurahisi. Bwana asifiwe. Sio kurahisi kupata mwanabodaboda ameacha leo Sunday kwenda kubeba, na leo ndio najuanga kazi iko, lakini Victor amekuja kupiga keyboard huko, sio kurahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Mungu, haleluya. Sio nguvu zetu, kwa kweli ni Mungu. So mzidi kuombeana, zidi kuombea watu wa bodaboda ili Mungu aonekane katika jina la Yesu. Wacha Mungu awabariki sana. Baba, thank you so much. Asante. Asante mama. God bless you. Thank you.